Halo? Habari.
Mzuri sana.
Mi naitwa Emmanuel Mwashumbe.
Mwashumbe.
Yes sir. Na wewe unaitwa nani baba?
Mimi ananitanga Mnati tu.
Wanakuita Mnati. Kwani uko na rasta?
Hapana.
Mbona wanakuita Mnati?
Ndio jina yangu tu, sina rasta.
Oh, Mnati uko upande gani wa Kenya?
Niko Kisumu hapa.
Sasa naona umetutumia kwamba uko na kesi ungelipenda tuingie court number 9. Shida ni nini Mnati?
Nilikuwa na huyu mrembo, tulikuwa naye 2018 tukazaa naye mtoto.
Ndio.
Alafu lakini hatukuwa tumeoana.
Ndio.
Ili Januari tukapanga tuoane, si ndio?
Ndio.
Tukaoana tu vizuri, but sasa yeye hajaiambia watu wa kwao ati ameoleka.
Process ya kuoana ni wewe uende kwa kina demu, ule demu pia akuje kwenu, wazazi wakutane na kadhalika na kadhalika, alafu hapo maybe mtakuwa mmesema mmeoana, mambo na mahari na kadhalika. Lakini yenu ni come we stay.
Basi acha niseme tu basi ni kama stay.
Come we stay, mtoto tu alipatikana tu mkamua muishi pamoja. Ushaenda kwa kina udemu?
Lakini sasa kwao sijaenda huko.
Unajua watu wa kwao?
Watu wa kwao sijaijua juu sasa hata hawaambii alioleka, anawaambia ako kazi.
So demu pia yeye badala ya kusema ameolewa kwao anasema kwamba yuko kazini Kisumu.
Yuko kazini Kisumu. Sasa mimi ni kucheza ni M-Pesa kila mwisho wa mwezi juu ako kazi na sitaki kumuuliza, nampenda.
Kwao unatuma M-Pesa kwao.
Kwao kutumia laini yake sasa juu sasa sitaki kumuuliza.
Oh, sasa demu lazima atume M-Pesa kwao kwa sababu yeye yuko kazini. Lakini ukweli wa mambo hakuna kazi yuko.
Hakuna kazi huko, yeye tunaishi na yeye huko, mimi niko kazi.
Na sasa kwani hujawahi muuliza mama kwa nini unashinda ukidanganya kwamba uko kazini na uko kazini tumeoana?
Huwa namuongelesha, ananiambia atawaambia tu nimpe time, sasa sijui time yake ni lini.
Kwa nini? Kwa nini asiseme tu by the way? Na watu wanajua kwamba yuko na mtoto.
Wanajua yuko na mtoto,
Na labda hawajauliza huu mtoto baba yake nani, yuko wapi?
huwa anawaambia tu baba yake huko.
Ndio.
Lakini sasa hiyo story ya kuoana bado ndio hajawaambia.
Okay, kwenu wewe unajulikana kwamba umeoa uko na bibi na mtoto.
Kwetu wanajua.
Wazazi wako maybe hawajai taka kujua mashemegi wako upande gani, mtoto kwa huu bibi yako kwao ni wapi? Wazazi wako hawajataka kujua hiyo.
Mimi sinanga wazazi.
Pole sana. Lakini lazima uko na wajomba, lazima kuna wale watu ambao ukiwa
Walienda wote.
Relatives wale.
na matatizo huaga unawafuata. Yenu ni tricky. Wewe unafikiria ni kwa nini anaficha kwao kwamba ameolewa, hajaolewa, yuko kazini? Wewe unafikiria ni kwa nini anaficha?
Hii boli ya pili, ako na boli ya pili. Na hii boli ya pili naishuku yenye haiwezi kuwa yangu, inaweza kuwa tu ya huko kwao.
Boli ya pili unashuku si yako.
Si yangu.
Kwa nini? Labda unashuku, unajua ukiwa unashuku kitu huwa lazima kuna kitu fulani unajua, kuna kitu fulani umeona.
Hii kitabu ya serikali hii yenye wanapeananga hii. So wanaandikanga hapo hii sijui kuna date hapo tu wanaandikanga LMP last month monthly period. Last monthly period inasoma mwezi wa 11 last year, si ndio? Alafu huko kwa LMP kuna kando hapo date expected ya deliverance, ndio? Wameweka mwezi wa 8 na sisi tumekuwa na yeye mwezi wa kwanza. Na sasa kuanzia mwezi wa kwanza yeye akizaa mwezi wa 8, hiyo ni miezi 7. Sasa miezi 7 inakujaje?
Oh, kwa hivyo ukipiga na wewe pia ni sharp, you are a sharp guy. I love your brains bro. Mnati, nimependa brains zako. Kwa hivyo umepiga mahesabu kulingana na pale ambapo mwenyewe unajua kwamba mlikuwa na yeye na vile anavyokuambia mahesabu haingiani.
Haingi hata kidogo, hata kama wewe ndio unaanguka hesabu.
Haingii kabisa.
Hata mimi nilimhesabia mwenyewe live nikamwambia hii story. Ungemwambia tu nikae nikijua, hata nikae nikijua. Ni heri mtu akwambie kweli nikae nikijua kuliko baadaye iko hati tena iko na maneno mengine iingilie.
Unaongea ni kana kwamba huu demu kuna wakati amekuwa kwao sana kabla hii mimba second born kupatikana.
Hiyo siku ndio bwana alikuwa kwao sana sana sana.
Alikuwa kwao for how long?
2 years hivi.
So for 2 years hajakuwa kwako.
Hajakuwa kwangu, tujakuwa na yeye. Sasa hii January ndio nimeamua.
January ndo amerudi.
Nimeamua social distance nisimeki hivyo sana, acha tukue pamoja.
Okay. Na labda ukimwambia anasema namna gani? Ukimwambia kwamba unashuku kwamba hii mimba si yako anasema nini?
Hapo hapingani sana.
Hapingani sana.
Pingane zao anasema basi ni sawa basi, kama unaona si wako basi, mara wewe mtoto ni mbaya kama ako kwa tumbo, mara akitoka acha atazaliwa, wewe maneno tu mingi.
Because unaonekana pia ushafanya uchunguzi wako. Umepanga umedecide nini? What have you decided?
Mtoto hana makosa yoyote hata kama si wangu.
Ndio?
Hana makosa yoyote hata akizaliwa, hata kama si wangu mimi nitamkuza penye atafikia ni sawa.
Kwa hivyo umeamua kwamba utachukua complete.
Lakini ni yeye angeniambia mapema.
Angekwambia kwamba by the way hiyo 2 years nilikuwa niko kwetu, nilikuwa na affair na kadhalika na kadhalika.
But huwa aliniambia alikuwa na boyfriend, oh sijui nini, nikamwambia tena ina
Kwa hivyo for hiyo 2 years pia alikuambia kwamba alikuwa na boyfriend.
mwenyewe alikiri tu nilijamu nikaaka akakiri tu nilikuwa na boyfriend lakini tuliachana.
Alikwambia labda boyfriend jina lake ni nani?
Tuliachana lini?
Alikwambia boyfriend jina lake ni nani?
Kevo.
Kevo. Kevo jamani, Kevo. Boyfriend ni Kevo. Kevo yuko wapi Kevo?
Kevo wako tu sasa hao ni watu wa huko kwao huko Kakamega huko.
Kevo Kakamega. Kwa hivyo history yote ambayo amekwambia mtoto Kevo na kadhalika, wewe hutaki kujua, wewe unamtaka.
Ati sasa alitokana juu mimi nilipiga simu kama ako naye Kevo akaona phone call. Kevo kama wakaachana hivyo.
So unataka nikusaidie namna gani bro?
Sasa mimi ningeomba tu ni advice tu, sasa mimi nilikuwa nimeamua tu hii story tu tuishie tu hapa juu sasa sioni chenye tunafanya.
So wewe unataka kuterminate hii relationship ama unataka kuendelea na hii relationship?
Mi sioni kama hii relationship inaenda vizuri. Tu sasa hii tumeamua ni kuoana. Sasa inabaki ni kwenda tu kuona wazazi wake na kupeleka kitu kama inaweza patikana.
So umeamua utaendelea na relationship.
Nimeamua, lakini sasa yeye ndio naona ananificha ficha vitu mingi zenye alikuwa nazo na ananiambia.
So unaamua aje?
Nimeamua tu hakuna haja ya kutesa mtoto mwenye hana makosa, acha tu basi tuishi na yeye.
Ndio.
Lakini inabidi tu hata kama unaweza pata time mpigie simu muongeleshi.
Kumpigia simu nitampigia simu. So ngoja nikuulize aje. Unajua kuna tofauti ya kuishi na yeye na kuishi na mtu ambaye unampenda. Do you love this woman?
Mimi nampenda sana.
Unampenda sana. So hauko tayari kuachilia.
Nampenda sana. Sijakuwa tayari.
So unataka tumpigie simu, unataka kujua nini?
Ndio nataka tu hata aniambie tu basi kama si yangu basi mimi nikae. Ndio ni kitu kizuri kukaa ukijua kuliko kukaa hujui.
Hold, hold. Hold hapo hapo. Hold hapo hapo. Hold hapo hapo. Acha tumpigie simu. Anaitwa nani?
Anaitwa Maureen.
Maureen. Sawa, hold hapo hapo.
Hello.
Hello Mama Junior, habari yako?
Nzuri.
Huyu ni Mama Junior ama ni Maureen?
Wewe ulikuwa unataka nani?
Mama, nataka Maureen ama nikipenda Mama Junior ama bibi ya Munati.
Ndio huyo.
Huyo ndo anatafuta. Habari ya Kisumu?
Nzuri.
Kisumu kuko sawa sawa? Kupigia kutoka Kakamega. Na ni kuhusiana, kuna mtu anaitwa, unajua mtu anaitwa Kevin? He was once your boyfriend. Sasa
Amefanya nini?
Kevin anasema kwamba anataka kujua mtoto akizaliwa utampelekea ama itakwenda namna gani?
We ni nani?
Mimi ni committee health worker katika hapa Kakamega Children's Department and Policing Committee.
Sasa saa hii amejua kuja kuuliza hivyo kila saa nikimuulizanga chochote, even kama nikiwa mgonjwa nikienda hospitali, hata the day nilikuwa naenda kuanza clinic waliniitisha pesa za kununua madawa ya kuongeza damu, alikataa kuprovide. Sasa hii mtoto ndiye ataprovidea.
Oh, kwa hivyo umekuwa ukimwambia Kevin afanye nini? Umekuwa ukimwambia afanye nini akakataa? Aachane na wewe, mtoto utalea ama itakwenda namna gani?
Sasa yeye alikuwa anataka kutake responsibility za mtoto.
Yeye anataka kujua mtoto ambao kwa hivi sasa anajua uko na mimba, anataka kujua kwamba ukizaa utakubali yeye kama baba yake. Si ni mtoto, si ni wake? Mtoto si ni wa Kevin? Anataka kujua huo mtoto akizaliwa achukue responsibilities ama itakwenda namna gani, because anajua kwamba si wewe pia umeolewa. Si uko na bwanako anaitwa sijui ni Munati, anaitwa ama anaitwa kitu gani? Na Munati anajua hii mambo.
Anaitwa Wycliffe. Yeah, anajua.
Anajua kwamba mtoto umebeba si wake.
Na vile unaongea hivi uko wapi? Na huyo Kevin ako wapi?
Naitwa Mr. Nyamai, nimekuambia kwamba niko Kakamega na Kevin amekuja hapa akaeka malalamishi ya kwamba yuko na mwanamke ambaye yuko na mtoto. Angelipenda kujua je, atachukua full responsibilities mtoto akizaliwa kama baba yake ama itakwenda namna gani?
Yeah, the time nilimwambia mambo ya hiyo mimba, kuna vile yani alikuwa analeta shida, sijui lazima niishi na yeye ndiye atasaidia mtoto.
So by the time nilikuwa nakuja kugundua kuna bibi,
Nani Kevin?
I was already pregnant.
For Kevin.
Sasa nikasema kuenda kwao kupeleka malalamishi sijui ya mimba ya nini italeta maneno mingi. Sasa mimi nijitoe, kama atakuwa responsible enough kujua mtoto wake ako pahali ashughulikie, itakuwa sawa, lakini kama atakataa pia ni sawa.
Na wewe nikuulize aje Maureen? At that time ulikuwa umeoana wewe na Mnati?
Hapana.
Mlikuwa mjaoana na Mnati? Na first born ni wa Kevin ama ni wa Mnati?
First born si wao.
First born sio Mnati na wala sio wa Kevin. First born ni wa nani?
Yeye ako tu na baba yake.
Babake yuko wapi? Yuko Kisumu ama yuko Kakamega?
Ako Kisumu.
Na Mnati anajua kwamba first born si mtoto wake?
Yeah.
Anajua, Mnati anajua kwamba first born si mtoto wake.
Anajua.
Na Kevin pia anajua kwamba si mtoto wake.
Anajua.
Na sasa hii story ya mimba pili Mnati anaongelea namna gani?
Yeye ali accept tu.
Bali accept aje?
Akasema, yeye alisema mtoto hana shida.
Kwa hivyo Mnati anajua kwamba hii mimba pili pia si yake. Kwa hivyo yeye yuko sawa sawa na wewe kabisa.
Ako tu sawa.
So first born Mnati anajua kabisa kwamba si mtoto wake first born.
Nikuulize, mbona hiyo sauti yako ina sound familiar?
Ndio. Ina sound familiar kwa nini? Ina sound kama nani?
Hiyo si Radio Maisha.
Sauti umesema ina sound kama nani? Hello?
Ya watu wanakwanga. Inaweza kuwa hiyo ni KesiMashinani.
KesiMashinani. Sasa inaja nikudanganye Maureen. Mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe. Na kupigia simu kutoka Radio Maisha. Hii ni KesiMashinani. Hii kesi yako imeletwa hapa na Mnati bwanako. Mnati anasema kwamba haelewi kama mimba ya pili ni yake ama ni yako. Hau wewe mwenyewe pia hautaki watu kwenu wajue kwamba umeolewa. Kwa nini hutaki watu kwenu ujue kwamba umeolewa na Mnati?
Watu wasijue kwetu kwamba nimeolewa kwa nini?
Maanake Mnati anasema kwamba unaficha, unajua amekuwa daily every month mnatuma pesa nyumbani kwenu, unadanganya huko kazini Kisumu, na you are not working at Kisumu, you are married to Mnati. Ama Mnati ametudanganya?
Na Mnati mwenyewe ako wapi?